Must do what we must do.
Yes guys, back to our YouTube channel. William Ruto, the President of the Republic of Kenya, hana bahati ya kurule 2 terms. Huwa nakwambia guys, kitu na ambacho William Ruto ataendelea kuregret kwa maisha yake, na nitazidi kusema ni kumimpeach Rigathi Gachagua na kumfire JB Muturi na kumfire huyu Mithika Linturi, kisha na kukick out Cleophas Malala. So hii ni combination ambayo pia iko ready kutake William Ruto. Unajua guys, it's like ni Mungu tu ndo amesababisha huyu Albert Ojwang aage dunia maybe ili kanafasi kapatikane kakupeleka huyu jamaa nyumbani. Naona watu wangu, in this video don't try to swipe up. William Ruto is telling us that yeye amepromise ya kutosha, amepeana promises ya kutosha, and that's why Wakenya wanamblame because amekuwa akipromise then hatekelezi, ana promise hatekelezi. You remember wakati ambapo William Ruto alikuwa anakuja upande wa Busia County, kuna kale kasoko kanaitwa Nambale Market. William Ruto aliingia pale, but ukiangalia wakati ambapo alikuwa na launch hiyo project pale, up to now hakuna kitu inaendelea. Then I can tell you for free that William Ruto ana focus kwa zile vitu ambazo zitamletea faida, and ana focus hivyo huku akiendelea kufight wale ambao wanamfight. So guys, hatutaki kuongelea hiyo zaidi. Tunarejea sasa tuangalie jinsi ambavyo upande wa opposition inataka kupeleka William Ruto ICC direct. Kitu ya kwanza, Raila Odinga amejaribu kuspeak. Kenyans have a constitutional right to protest peacefully, and I call upon the president to urgently address this escalating situation before it spirals out of control. The continued use of violence by law enforcement against unarmed citizens is unacceptable and must be met with immediate accountability. Tukiongelea historia ya kupeleka huyu jamaa ICC direct, because huyu jamaa amefanya mambo mengi maovu na bado anaendelea kufanya. Tukiongelelea then tuko na evidences, especially kwa wale watu ambao William Ruto alikuwa na watoa ndani ya serikali. Kwa hii mambo ya abduction tuko na evidence ya kutosha. Na huyu ni mtu ambaye alikuwa pale ndani, JB Muturi. Aliwitness wakati ambapo mtoi wake aliabductiwa. Ndio akakuja kurealize kwamba ni William Ruto huwa anafanya abduction. Sikiza.
I said I was lucky that when my son was abducted, I was able to reach the president, and he immediately ordered Noordin Haji to release him. And Noordin, he did, went ahead and released him. How about these parents and relatives who cannot reach the president? It is something that is so serious that we must shelve all other things that we are doing, because I do recall that during the campaigns, we went around the country saying that abductions, extrajudicial killings would never happen at our watch. But now it is happening. It has been happening, and we are trying to normalize it as we are here mourning and grieving about these four who have gone missing.
Unaona guys, so JB Muturi ako na evidence. Yeye ndo evidence because amekuwa pale ndani. Unaona watu wangu? So mambo yameanza kuchemkia William Ruto. And that's why unaona saizi even hii story ya magold, mambo ya gold na RSF pale Sudan, William Ruto anaenda kuhandwa mbaya tena zaidi. And Rigathi Gachagua was telling us, sikiza.
It's occurring in Sudan. The real commander of RSF is not Hemedti, it's William Ruto, because for a movement to succeed, it needs money. The money from gold is being cleaned through Kenya to buy arms, to go and kill women and children.
And you know my next question would be to substantiate these claims.
But I'm saying This guy was here, his movement was here the other day.
That's in the public domain.
Listen, no, I'm asking you. This man is international sanctions against him for genocide.
True.
He has been given a safe haven in Nairobi. He was here forming a government in KICC. That cannot happen without William Ruto.
President is doing business.
Everybody knows that why William Ruto is having relations with Hemedti through Nairobi is for the gold business. And the gold business, the proceeds are buying arms to butcher children and women. And I want to ask the international community, and I want to say I'm available to give evidence, and I want to tell the international community, it is pointless to levy sanctions against Hemedti. The person you need to levy sanctions against is William Ruto. And this thing of Sudan will be sorted out, because if there are sanctions against William Ruto, he'll stop entertaining Hemedti. Gold will stop being processed in Nairobi. There will be no money to buy arms.
So that's why unaona watu wanauawa because William Ruto amekuwa akifanya hiyo biashara na deputy president wa Sudan. Unaona watu wangu, and Rigathi Gachagua anajua kila kitu. Unaona watu wangu, so Rigathi Gachagua ndo witness hiyo side. Ikaja kufanana na hii story ya James Mukhwana, yeye ndo shahidi wakati ambapo IG Lagat, wakati ambapo DIG Lagat aliorder huyu Albert Ojwang aletwe na aonyeshwe kivumbi, huyu James Mukhwana ndo alikuwa na witness akifungua geti kuingiza na kutoa venye alishambuliwa, yeye ndo witness. Unaona watu wangu, so mambo yamechemuka. And don't forget William Ruto is telling us that yeye amepromise ya kutosha. Unaona watu wangu, yeye amepromise ya kutosha. And I want you to listen to William Samoei Arap Ruto. Kitu ya kwanza, ensure ume like video ili kuonyesha kwamba una support hii channel, na nasema thanks so extensive kuendelea kusupport hii channel. Nyinyi ni watu wa nguvu, asanteni tena zaidi. Huyu ni William Ruto saying that yeye ata make juu chini, anapeleka hii nchi mbali, na amesha realize ya kwamba yeye amepromise ya kutosha. Sikiza.
I have no intention whatsoever on escaping any of the commitments we made. We intend to keep them because that is how we are going to transform Kenya. That's how we are going to transform this nation. And I am committed 100% to the transformation of this nation. And I want to persuade you as my team, the government of Kenya team, for us to know that there is no two ways about this. It has to be done because Kenya has to change. We have waited for far too long. We have prevaricated for far too long. We have postponed the things that we could do for far too long. We have been timid about what needs to be done in Kenya. I have even had occasion people telling me, oh, you know, you have picked up too many things. You know, especially the difficult ones. You would have waited for your second term, right? And then you ask yourself, why waste the nation's time waiting for a second term merely because you are working on difficult things? Why don't you finish the difficult things now? You know? If there is a second term, there is plenty of things to be done. And if it can be done in 5 years, why do you want to do it in 10 years? Are we together? And that is how we haven't made progress as a nation. Because we make decisions not on the basis of how we know that they are right, but we make decisions on the basis of how is it convenient for me to remain politically relevant. And in there, we lose the momentum to do the right things. The country loses time on things that can be done Now, as we wait for tomorrow, our focus is not the next election. Our focus is the transformation of Kenya. Let me repeat it. We must do what we must do, as so long as it is in the exercise of transforming our nation, the next election notwithstanding. Are we together? Yes. The next election is not our focus. If there is a focus, let it be the transformation, the foundation we are laying so that the next generation can be different. This administration was elected on a platform of transformation, reform, and doing things differently. The accusation I often get is that we overpromised. That is the accusation I often get, that we overpromised. But I want to tell you that we did not overpromise. We promised what is doable. And shortly, because it is documented in our manifesto, all the commitments we made to the people of Kenya are documented in the manifesto. And I am very clear in my mind that we will be able to deliver on that manifesto successfully, to be able to earn the correct marks.
Don't forget, Boniface Mwangi is telling William Ruto that 25th of June Nairobi kutachemuka mbaya tena zaidi. Wataenda direct to the parliament. Unaona watu wangu?
June to mark 1 year, and want to assure Kenyans that they will be safe. There will be no thuggery, there will be no mugging, there will be no looting. We shall protect our country, our city, our citizens as we go to parliament. Msiogope, hawa goons wa Sakaja na polisi kama wanataka kupigana wakuje tu. But we are saying on Wednesday it's a peaceful march and we shall ensure that everyone is safe. We're giving you a guarantee. Last year we had a concert at Uhuru Park. And we told the police not to show up. Tukaambia polisi wakae nje wote and we ensure that everyone came for the concert was safe. So I want to give Kenyans an assurance that on Wednesday, across the country, with Rex Mom is here and other mothers who lost their sons, we are going to parliament to present a petition, and we're telling Kenyans you are going to be safe. Don't allow some small, small drunk thugs sent by the governor and the president to intimidate you. Nah, we are more peaceful, peace-loving Kenyans than those small, small goons. So my assurance to all Kenyans, if you come to the streets on Wednesday, you are going to be safe. We shall be there. And guess what? I'm coming with my kids. Come with your kids. Those streets belong to us. Tutakuwa kwa barabara na watoto wetu, tukienda kumbuka wale ambao tulipoteza. Tuonane Wednesday kwa streets. Viva. Viva. Yes.
Nataka niongee kwa mambo ambayo inafanyika Kenya saa hii. Kenya imekuwa kichinjio na tusidanganyane. Mimi kama Mluya, mwingine Mkisii, mwingine Mjaluo, mwingine Mkamba, mwingine ni Muoria, lakini yeye ni mtu wetu hapa Kenya, ako na haki ya kukaa Kenya. Kenya saa hii maaskari wamekuwa majambazi. Kitambo ulikuwa unashikwa na polisi, unapelekwa sel, unabukiwa, unaenda kotini. Lakini administrator yenye iko saa hii ambayo inaongozwa na William Samoei Ruto, wale mapolisi wa Ruto wakikushika ni kuuawa. Hata kitambo tulikuwa tunajua kama mwizi ameiba mahali na polisi wametokea, huyo mwizi anakuwa maisha yake iko safe. Lakini kwa saa hii ati polisi wanakutoa kwa nyumba, wanaenda wanakupeleka kwa sel, Wananunua goons, wanakuchapa, wanakuua. Mimi kama Nuru Okanga nataka niseme kifo ya Albert imeumiza watu wengi sana. Kifo ya Albert imepatia Kenya aibu kubwa sana. Hakuna mtu amefurahia kifo ya Albert. Kutoka Mombasa, Moyale, Garissa mpaka kule Western Busia, watu wanahuzunika, wanauliza ni nini hii inafanyika Kenya? Watu wanauliwa kila wakati na ICC imenyamaza. ICC ingekuwa imesummon Ruto haraka iwezekanavyo, na hata kama isipo summon Ruto, isummon hawa makubwa wa polisi, wakina Lagat, wakina nani huyu mkubwa wa internal security Murkomen, aende aeleze ni nini yeye ako kwa sekta ya polisi, nini inaendelea. Namba 2, mimi nataka niambie vijana, msitishwe, msitishwe. Watu wanapigwa marisasi ili muogope, msitokee kwa barabara. Nyinyi vijana msitishwe. Wengi wanasema ya kwamba atuo porojo, atuo Rigathi Gachagua ndiye anasupport hawa vijana wa Gen Z. Kwani mimi nauliza, wakati vijana wa Gen Z walienda maandamano kwa sababu ya finance bill, unaweza support kutoka Mombasa mpaka kule Kisumu? Gen Z alikuwa mpaka Kisumu. Kwani Rigathi Gachagua ako na pesa dunia ngapi? Yeye anasupport watu Mombasa, hapa Nairobi, Kiambu, wapi mpaka Kisumu, Kakamega, Busia. Kwani Rigathi Gachagua ananyamba pesa? Mimi nataka niseme hivi, tuache kuweka siasa ya maisha ya mtu na viongozi. Weka tofauti siasa na Gen Z. Gen Z hata ndio alifanya Ruto akashuffle cabinet, alikuwa kichwa ngumu, lakini kwa sababu ya Gen Z ilibidi ashuffle. Na mimi nataka niseme kwa mzazi wa Albert, mimi sijaona mzazi mjinga, mzazi takataka, mzazi ng'ombe kama huyu mzazi wa Albert. Wakenya wamesimama na huyu mzazi wa Albert wakachanga 10 million. Hakuongea kitu yoyote. Ile kitu huyu mzazi aliongea, alisema ya kwamba ati sasa hata mkinichangia pesa mtoto wangu atafufuka. Nimepata 10 million, mtoto atafufuka. Ati Ruto kumpigia simu, anakuja kwa media kushukuru Ruto, kusema ati mimi nashukuru Ruto kuchukua huyu mtoto kuwa yake, ati amenitumia 2 million. Huyu mzazi ni mjinga kiwango gani? Mimi sijaona mzazi anafurahia kifo ya mtoto wake. Ni kama Albert amekufa, huyu mzazi afanye na yeye biashara. Na mimi kama Nuru Okanga, wazazi kama hawa ndio inafaa ukimaliza hiyo matanga ukikrosi. Nimesikia Sakaja akisema ati bibi Albert wamemwandika kazi hapa kwa kaunti. Albert amekuwa amesoma, walimu wameandikwa. Albert alikuwa anafanya UT, hakuna mtu alikuwa anashughulika na yeye. Kama serikali kweli ilikuwa inatambua Albert, kwa nini aingemwandika kazi akiwa hai? Ati sasa amekufa, bibi yake Sakaja amechukua ameweka kazi kule kule Homa Bay, ati amenunua rental yenye huyo mzazi atakuwa anapata pesa kila mwisho mwezi. Yaani Kenya unakufa ndio wazazi wako wafaidike. Nataka niambie huyo mzazi, mimi kama Nuru Okanga, na niko na uchungu kwa sababu kama inji itakosa huyo kijana, ndio pengine angekuwa president kulingana na masomo yake, ama ndiye angekuwa governor wa huko, ama senator, ama MP. Lakini kama mzazi anaweza tokea kuongea kitu kama hiyo juu ya 2 million, you are stupid. Wewe ni mzazi mkumbavu. Na mimi naomba wakati utaenda kuvuka barabara kusanya hizo rental pesa, pigwa na gari ukufe. Wewe hauna maana katika nchi yetu ya Kenya. Unafurahia kifo ya mtoto wako, ati Ruto unamshukuru. Unashukuru Ruto aje na mtoto wako kwa jeneza. Mimi nataka niambie wazazi, kama nyinyi wazazi mnafurahia watoto wenyu kupigwa marisasi ili mchangiwe, ambieni watoto wenu wakae kwa manyumba. Mimi naambianga mama yangu, nikikufa awache nikufe. Mambo ya kubembelezana na watu hawachani nayo, kwa sababu hii Kenya si ya watu individual. Hii Kenya ni yetu sisi wote, na hii administrator ndio serikali imekuwa na mauaji 90% bila kudanganyana. Hii serikali sio serikali, hii ni kichinjio. Ruto mwenyewe alikuwa na kampeni akisema ya kwamba hata ruhusu maaskari kupiga watu risasi, hata ruhusu maaskari Kuhangaisha wanasiasa. Leo hii maaskari ndio wamekuwa kipaumbele kupiga watu marisasi, ama alikuwa anaongea opposite? Nataka niambie administrator ya Ruto, hata kama mnanichukia, hata kama mnaniongelesha, hata kama mtanikujia, mnikujie, na mimi najua mkinikujia haitakuwa rahisi mimi kutoka. Ni mangumi kupigana hapo, mniua hapo. Nyinyi polisi na raia mmeshatengeneza mpaka kubwa. Hii pesa mnasanya kwa bar, mnasanya kwa mapuli. I swear inafika wakati hamuonekani na hiyo uniform kwa bar. Mlingojee mshahara yenu, mwache kusumbua wamama kwa bar, mwache kusumbua mama kwa pool, mwache kusumbua vijana. Vijana wanajitafutia, bado mnapiga hao vijana marisasi. Kwani hii administrator ya Ruto, wakati ulikuwa unasimama kwa gari ukisema hautakubali Mkenya yoyote kupigwa risasi na polisi, ni nini inaendelea saa hii? Kijana ambaye alikuwa town anauza maski, anapigwa risasi mbele ya kamera bila huruma. Alafu mnataka kubadilisha attention ya Wakenya, attention ya ICC, mnasema ni rubber bullet. Kwa nini rubber bullet hukupiga mguu? Ulikuwa na nia kuua. Hiyo sio rubber bullet. Tunaenda na evidence ya hospitali, wametoa maganda ya risasi. Hiyo ni risasi. Daktari mwenyewe amesema wamefanya operation 2 hours. 2 hours wakatoa risasi. 2 hours. Kwani sisi ni wajinga? Tunafuata ripoti ya daktari ama ripoti ya maloya wakora wale wako kwa biashara? Wale maloya wako kwa biashara wanataka pesa. Na nyinyi pia maloya mnafanya kazi mzuri, lakini kuna mahali mnaweza enda Wakenya wawachukie. Mtu amepigwa risasi kama yule kijana wa Kenyatta University amepigwa risasi kwa shingo, mnasema ati hakuna askari alikuwa anatumia live bullet. Nataka niambie maloya, tafadhali, nyinyi maloya pia msitengeneze mpaka kati yenu na wananchi. Kuna maloya ambao wako straightforward na kuna maloya wako kombo. Nasikia? Mimi naomba ile evidence ya polisi ya daktari alitoa, hiyo ndio evidence tunajua. Huyu kijana alikuwa anauza mask, pia apeleke unga kwa meza, watoto wakule. Polisi wanamharass, wanamharass, wanamsukuma, anageuka kwenda, anainua mikono juu. Kumbe siku hizi ukiinua mikono juu, risasi, unapigwa risasi. Naomba nchi za nje, lazima hao wakubwa wa polisi wasamoniwe kule EACC, akiwemo pia Ruto ndio mwenye hii serikali, aende ajieleze ni nini inaendelea Kenya kwa youth, kwa sababu hao watu wameshajua uongozi ya 2027 iko kwa youth. Hawataki kuona youth akipita mbele. Wameshajua ya kwamba 2027 mwenye anaamua president wa Kenya ni youth. Sasa wanapunguza youth, hata mkipunguza wale ambao watakuwa watachagua. Sisi hatuwezi tishwa, hii nchi ni yetu. Sheria inasema kama umekosa pelekwa kotini, jaji aangalie makosa yako, kama atakufunga akufunge. Mimi naambia vijana, sisi kama nchi yetu ya Kenya, mahali tumefika, tumefika mahali pabaya. Na mimi kama Nuru Okanga, ile kitu ambayo inafanyika Kenya, mimi kama kijana ambaye natamani kuwa kiongozi wa kesho, I cannot support hata one minute. Siwezi support. Siwezi support. Tarehe 25 vijana tujitokeze, twende tuuliwe. Jana mkubwa wa polisi anasema ya kwamba ati maaskari wajahusika na goons. Maaskari tumeona kwa kamera live wanasindikiza goons na marungu na mapanga, na mtu ameenda tauni na kitambaa na simu anapigwa. Maaskari inafaa walinde mtu mwenye ako na simu na kitambaa, ama walinde mtu mwenye amebeba panga na rungu? Au vijana walitoa wapi pesa ya kununua hiyo rungu? Au vijana wengine walitoka hapa Soweto, walitoa wapi mafuta ya pikipiki? Walitoa wapi? Na Sakaja na nukuu kwa statement yake alisema mkuje tena tupatane.
Kwa sababu mlinipata off guard, kujeni tupatane. Sakaja afai kujitenga na hawa magoons, wewe ndio ulipanga, kwa sababu hao vijana walikuwa wanaimba jina yako. Walipoingia town waliimba jina yako. Sakaja, wewe ndio ulipanga goons na wewe ndio ulilipa hao magoons